Jina naitwa Dr. Elimelek Akio, ni campus manager wa TIA campus ya Mbeya. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu Profesa William Amos Pallangyo, ninawakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani ya Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Iringa na Ruvuma katika banda letu katika maonyesho haya ya Nane Nane. Banda letu linapatikana katika jengo la RC Mbeya. Watakao bahatika kufika kwenye banda letu, tunajishughulisha na shughuli zifuatazo. Kwanza, tunafanya udahili kwa wale ambao wanaendelea kufanya maombi ya vyuo, tunafanya udahili katika banda letu, na pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kwa wale ambao wanataka kuomba ni kozi ipi aiombe kulingana na ufaulu wake, lakini pia kulingana na maono yake huko mbeleni kwamba anataka kuwa nani. Upande wa pili, baada ya mambo ya udahili, upande wa pili tunajihusisha pia na tuna chumba ambacho chenyewe kimeandaliwa kwa ajili ya kuonyesha tafiti ambazo tumezifanya, lakini pia ushauri wa kitaalamu ambao tumeufanya kwa mwaka mzima uliopita na ni tafiti zipi ambazo bado zinaendelea. Kwa kifupi tu niseme tunafanya ushauri wa kitaalamu baada ya kufanya tafiti kuhusu ni namna gani ya kuboresha biashara zako, lakini pia tunazisaidia halmashauri katika kuboresha ukusanyaji wa mapato yao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli hizo, lakini ili kuwasaidia halmashauri mbalimbali ziweze kuibua vyanzo mbalimbali vya mapato. Lakini pia tuna watakao tutembelea wataona tathmini ya soko la Mwanjelwa ambalo tumeifanya karibuni ikionyesha ni wapi, ni sababu zipi zinafanya wasiweze kupata wafanyabiashara wengi ambao wanalitumia lile soko kama sehemu zao za biashara. Lakini pia watakao tutembelea watajifunza kutoka kwa wanafunzi wetu waliosoma kwetu. Na mmoja ameamua kuanzisha biashara yake ya kulima mpunga, lakini pia kuuza mchele, lakini pia na kununua. Lakini kuna biashara ya kilimo nayo imekuwa kubwa sana ya zao la parachichi. Kwa hiyo tuna mwanafunzi wetu ambaye anasoma mambo ya masoko na uhusiano wa umma, ambaye yeye pamoja na kwamba anasoma analima maparachichi kule Njombe. Kwa hiyo atatueleza pia namna ambavyo yana elimu tuliyompatia hapa TIA inavyomsaidia ili kuweza kujiajiri. Na elimu yetu tunasema ni competence based, kwamba ni elimu ambayo inampa mbinu mwanafunzi za kujiajiri mwenyewe. Pamoja na kwamba wengine wataajiriwa, lakini wale ambao interest zao ni biashara, basi hapa wanapata mbinu za kuanzisha biashara zao, lakini pia kuziendesha. Lakini tunajua kwamba maonyesho haya pia wanapita wajasiriamali mbalimbali wadogo wadogo, na tuna darasa pia la ujasiriamali. Kwa hiyo tutawafundisha mbinu za kupata masoko ya bidhaa zao, lakini pia namna ya kuiboresha biashara yako unayoiendesha ambayo tayari ulishaianza, namna ya kuimarisha na kuifanya iendelee kukua, lakini pia namna ya kuanzisha biashara mpya, lakini pia namna ya kuandaa mpango biashara wa biashara yako. Kwa wajasiriamali wadogo mnakaribishwa sana kwenye banda letu, tuna darasa special kwa ajili ya wafanyabiashara hao. Asante sana.